Kinachofuata hivi sasa katika ratiba yetu ni kwamba tunakwenda moja kwa moja kupata risala. Risala fupi itakwenda kusomwa na mtoto binti huyu wa marehemu Jimmy Kagaruki. Brenda, popote pale ulipo, karibu sana. Mungu akutie nguvu. Fika hapa, onyesha ujasiri wako, sherekea zama za baba yako mpenzi, baba ambaye hata yeye vile vile alikuwa anatuambia kwamba najivunia ninaye binti anaitwa Brenda. Brenda, karibu sana. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Risala ya marehemu Jimmy Mutalemwa Kagaruki. Risala hii inasomwa na mimi binti yake Brenda Jimmy Kagaruki. Historia ya marehemu Jimmy Mutalemwa Kagaruki alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1973 huko mkoani Moshi. Elimu yake. Jimmy alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Jamhuri mwaka 1981 hadi mwaka 1987. Elimu yake ya sekondari, yani kidato cha kwanza mpaka cha nne, alisoma kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 1991 katika shule ya sekondari Forodhani jijini Dar es Salaam. Baadaye mwaka 1992 hadi 1994 alifanikiwa kusoma kidato cha tano na sita katika shule ya wavulana Songea Boys mkoani Ruvuma. Baadaye alijiunga na chuo cha biashara CBE huko jijini Dar es Salaam. Baadaye tena alijiunga na chuo cha uandishi wa habari. Imani. Jimmy Kagaruki ambaye alizaliwa kutoka katika familia ya Kikristo alibatizwa mwaka 1973 katika kanisa la Kristo Mfalme Moshi, na baadaye tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 1986 alifanikiwa kupata komunyo ya kwanza katika kanisa la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam, ambapo pia aliwahi kuhudumu kama mtumikiaji katika kanisa hilo, yani ministrant. Kazi. Jimmy Kagaruki, kutokana na utashi wake katika tasnia ya habari, alifanikiwa kufanya kazi katika vituo mbalimbali hapa nchini Tanzania na hata kusafiri maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kupitia kazi yake. Jimmy alifanya kazi kupitia kituo cha Radio 1 ambayo ni kampuni mama ndani ya East African Radio, na miaka kadhaa baadaye alijiunga na kituo cha Magic FM. Lakini pia miaka kadhaa tena alihamia Radio Uhuru, lakini ilipofika mwaka 2017 Jimmy alijiunga na kituo cha radio cha Jembe FM jijini Mwanza, ambapo amefanikiwa kufanya kazi kwa weledi hadi umauti ulipomfikia.
Jembe ni jembe.